Kuhama kwa aliyekuwa amekaimu idara ya fedha Deogratias Mtalemwa, idara hii ilibaki wazi, hivyo kamati ya halmashauri kwa niaba ya baraza imeamua kwa pamoja kumkaimisha idara ya fedha ndugu Edwin Michael. Vivyo hivyo kamati ya halmashauri imeamua kumwombea kibali ndugu Cyprian Warioba, injinia wa idara ya maji, cha kuwa kaimu. Lakini vile vile kaimu mkuu wa idara ya elimu msingi ndugu Bakari Hussein ameombewa kibali cha kupekuliwa. Kwa pamoja, baada ya kuona mapato hayaendi sawasawa, imebaini kwamba kuna watendaji ambao wana vitabu vya halmashauri hawajavirejesha. Hivyo imeamua kwamba mkurugenzi achukue hatua. Hatua muhimu ni hiyo ya kwanza nao ikiwa ni pamoja na kuwasimamisha. Mtumishi wa kwanza ni Jackson Mwansoko. Mtumishi wa pili ni Sastina Mlowezi. Mtumishi wa tatu ni Mos Shilelema. Mtumishi wa nne ni Furaha Makumba. Mtumishi wa tano ambaye vile vile imebainika kwamba mtumishi huyo ashafukuzwa kazi ni Amos Kiomo. Kwa hiyo naye ana kitabu. Kwa hiyo huyu hatua zingine zinaendelea za kumtafuta kupitia mfumo wa dola. Mtumishi mwingine ambaye ameonekana na vitabu ni Hamisi Simfukwe ambaye naye vile vile mtumishi huyu alikuwa mtendaji wa kijiji cha Ipapa na baadaye Mwanjelwa, naye hatua zile zile za kisheria zinaendelea kuchukua nafasi yake kwa maana kwenye mihimili ya dola. Mtumishi mwingine ni Shadrack Mgara Shomora. Mtumishi mwingine ni Watson Maduguli ambaye naye vivyo hivyo alishafukuzwa kazi, lakini imebainika kwamba bado ana vitabu. Mtumishi mwingine ni Grace Mwalembe ambaye ni mtendaji katika kata ya Igamba. Mtumishi mwingine ni Eda Mkondia na mtumishi mwingine ni Saston Twenesh. Kwa ujumla hawa ndio watumishi ambao baraza la madiwani limeazimia kwamba wachukuliwe hatua. Lakini watumishi wengine ambao hatua zinaendelea, baraza la madiwani limekasimisha madaraka kwa mkurugenzi na kamati yake ya fedha, ni wale watumishi ambao wana pesa za halmashauri ambao mpaka sasa hawajarejesha. Kwa hiyo hao kwa ujumla wao wote kwa pamoja, mkurugenzi ataendelea kushughulika nao na taarifa ataiwasilisha kwenye kamati ya fedha, mipango na uongozi, kwa kadri ambavyo tumeazimia, kwa kadri ambavyo tumekubaliana. Watumishi ambao walikuwa wana elimu ya kidato cha nne ambao kwa agizo la waziri mwenye dhamana dosari katika vyeti vyao kwa mujibu wa maelekezo ambayo tuliyapata, jumla yao walikuwa 34 ambao iliagizwa kwamba kwa mujibu wa maelekezo ya awali ilikuwa waondolewe na walishaondolewa kazini, lakini miongoni mwao wamesharejeshwa kazini. Lakini watumishi wengine 15 baraza limeshindwa kuthibitisha kwamba kama leo wanaweza kuondolewa. Kwa hiyo baraza limeagiza watumishi 15 hawa uchunguzi ufanyike wa kina juu ya nyaraka mbalimbali ambazo zipo kwenye ofisi ya mkurugenzi ili iweze kutenda haki kama ambavyo waziri mwenye dhamana aliagiza. Na kama itaonekana kwamba nyaraka hizi ambazo zimeonyesha zina utata, itaonekana kwamba alistahili, baraza la madiwani limeamua kwamba kamati ya fedha, wajumbe wa kamati ya fedha wataambatana na ofisi ya mkurugenzi kwenda kumuona waziri mwenye dhamana. Miongoni mwa dosari ambazo zimeonekana ni mkanganyiko wa kumbukumbu sahihi za ujazaji wa taarifa zao za msingi muhimu. Baadhi yao imeonyesha kwamba yeye anaonyesha huku ni mtendaji wa kijiji, lakini takwimu ambazo zipo kwenye mfumo zinaonyesha yeye ni mwalimu. Hivyo baraza limeona hakuna sababu ya kusema sasa tutangaze kuwafukuza kazi kabla ya kujiridhisha kwa nyaraka.
Kwa hiyo maazimio yametolewa mawili dhidi ya watumishi hao, na watumishi hao ni wasome majina ni Ibrahim Songore, Blackson Mtandama, Neema Sinkonde, Sudi Muyombe, Amoni Bukuku, Tenson Mafongo, Watson Mwashiuya, Violet Sengoma, John Mwangosi, Keta Mwaliajo, Mabura Bilaze, Peter Sango, Feda Ipopo, Deriki Malibira, Grace Kiando. Hawa ni watumishi 15 ambao taarifa zao zimeshindwa kudhihirisha kama wanastahili kubaki kwenye mfumo ama kuondosheka. Kwa baada ya kujiridhisha, hatua zitachukuliwa dhidi ya maagizo ambayo yamechukuliwa, na kama tunaona kwamba watumishi hawa wanastahili kama ambavyo wajumbe wameona, basi tutakwenda kumuona waziri mwenye dhamana na wizara husika, kwa maana Mkuchika, kwa mwenye dhamana hapa ni Mheshimiwa Rais. Sasa sisi tutamuona na Mheshimiwa Rais, tutamuona waziri wa utumishi Mheshimiwa Mkuchika, na barua mkurugenzi ataandika vile vile kwa katibu mkuu utumishi kuelezea hali ya sintofahamu ya watumishi hao na taarifa zao kuwa na dosari ama kuleta ukakasi. Zingine zinaonyesha kwamba waliajiriwa miaka ya nyuma zaidi, zingine zinaonyesha waliajiriwa mwaka 2012, zingine zinaonyesha mwaka 2006. Hivyo baraza limekosa uelekeo na kuona basi ni vema utaratibu ukazingatiwa kwa kuchunguza kwa kina na wawekwe katika makundi stahiki ili haki iweze kuchukua nafasi. Ni mtumishi Christopher Kapiera, afisa mtendaji wa kata ya Shiwinga, kwa sababu hajaonekana kazini, baraza limeamua kusimamisha mshahara wake na hatua kali za kisheria ziweze kuchukua nafasi yake. Wajumbe, nadhani ndio kazi yenu mlionipa. Tumeshamaliza, sio? Hazijaleta matokeo yaliyokusudiwa kwa manufaa ya halmashauri, marekebisho ama uvunjaji utafanyika, kwamba swala la ushirika lifuate sheria. Kwa maagizo ya baraza hili, hatutaruhusu kusajiliwa kwa chama chochote cha ushirika nje na ushirika rasmi ambao uko katika sheria. Na tumesema mkurugenzi mtendaji simamia maagizo ya ngazi ya juu ambayo ni agizo la Mheshimiwa Rais kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba ushirika, hatutakuwa na ushirika wa aina ya depot kwenye halmashauri yetu. Na tumekuomba kwamba ufikishe taarifa hizi na mwakilishi wa rasi yupo kwa mnajisi ambaye yupo kwenye ngazi ya mkoa, asije akajiingiza kwenye mtego wa kusajili chama chochote ambacho ni cha wazungu, ambacho ni cha Waholanzi, kama wajumbe ambavyo nimesema, hatuko tayari. Jambo la pili muhimu ambalo tumekubaliana kwa kauli moja kuirejesha shule ya Mbozi Sekondari kwenye mikono ya halmashauri kwa kadri ambavyo nyaraka zetu zinaonyesha kwamba shule hii imesajiliwa na imejengwa na wananchi wa wilaya ya Mbozi ambao wamiliki ni vijiji vya wilaya ya Mbozi. Kwa hivyo baraza la madiwani limetoa siku 30 kwa kuunda kamati ambayo itaendesha zoezi na taratibu za urejeshaji shule hiyo kwenye mamlaka ya halmashauri kwa kadri ya nyaraka zinavyojionyesha. Na kupitia kamati hiyo, wajumbe wafuatao wametajwa kuwa wajumbe wa kamati ya kushughulikia hilo: Mheshimiwa Amos Tuoneye Mdaravuma, Mheshimiwa Richard Kibono. Wataungana na wajumbe wengine wanne wa idara ya ukaguzi, idara ya ardhi, idara ya sheria na idara ya elimu ya wilaya ya Mbozi. Hawa wote watakwenda kushughulika na zoezi hilo kuhakikisha kwamba shule hii inarudi mikononi mwa wananchi wa wilaya ya Mbozi kwa kumbukizi mbalimbali za viboko walivyochapwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya mstaafu wa wakati huo mwaka 84 Kapteni Levi. Waliadhibiwa na Mheshimiwa diwani ambaye ni marehemu wakati huo mkuu wa wilaya huyo, ambaye na Mheshimiwa diwani mmojawapo Mheshimiwa Richard Kibona alicharazwa viboko viwili kwa kushindwa kutekeleza wajibu wake ifaavyo. Alienda na ndevu kwenye kikao na zoezi la uandaaji wa tofali. Sasa hii imedhihirisha wazi kwamba shule ile ni mali yetu pamoja na nyaraka zingine. Ndugu wajumbe, niwaombe sasa Baada ya kuchelewa kitambo kirefu, safari yetu iko vile vile, maandalizi yamekamilika zaidi ya 90% ya kwenda Kyela. Imeundwa kamati ya wajumbe 7 ambayo itakuwa ni kamati ya kuhakikisha kwamba shule hii inarejeshwa mikononi mwa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi ambao ndio wamiliki halali kwa mujibu wa nyaraka mbalimbali zilizopatikana. Wao kama taasisi, kama kanisa, wanasema shule ni ya kwao kwa sababu wamemilikisha mwaka 2010. Lakini halmashauri ina hati ya kutoka kwa mzungu ya miaka ya 64. Kwa hiyo hii wao kupata hati ya kimila hakuondoshi hati mama na hakuna muhtasari wote uliotengua. Lakini kwa mujibu wa nyaraka zote tulizoziona na zilizopatikana, ni dhahiri kwamba hakuna waraka wala muhtasari wala kikao cha aina yoyote kilichofanyika kuihamisha shule kutoka kwenye umiliki wa wananchi wa vijiji vya halmashauri ya wilaya ya Mbozi kwenda kwenye umiliki wa kanisa la Moravian. Moravian kwa mujibu wa nyaraka tulizonazo, wao kama Moravian ni manager wa shule na sio wamiliki. Wamiliki ni wananchi wa vijiji vya halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Watumishi ambao tumewachukulia hatua wao katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni wale watumishi waliosimamishwa kazi, watumishi 16. Hawa wamesimamishwa kazi kwa sababu ni zaidi ya miaka miwili wana vitabu vya mapato na hawajataka kuvirejesha. Kwa watumishi wote hawa tumeamua kuwasimamisha, na hii ni hatua ya kwenda kuwafukuza. Ndio wale 16. Watumishi kundi la pili ni watumishi ambao hawajaonekana kazini, wakiongozwa na mtumishi ambaye ni mtendaji wa kata ya Shiwinga, ndugu Christopher Kapiera. Mtumishi huyu amesimamishiwa mshahara kuanzia mwezi huu. Lakini kundi la tatu ambalo ni la mwisho ni watumishi wote ambao hawakuwasilisha fedha za makusanyo kwa wakati. Hawa watumishi wote tumemwagiza mkurugenzi awachambue mmoja mmoja na kisha aanzishe mashitaka dhidi yao.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.